Tukio lililotokea kwa huyu mtoto hadi nikafikia hatua ya kumchoma, ili aliiba hela. Alikuwa anakuwa anaiba hela kwa majirani, wanakuja, nikasema mimi niachie kumwadhibu kwa sababu nilimpiga hadi nikafika hatua nikasema labda kwa vile ananidharau niko peke yangu. Nikawa nimemkabidhi kwa jirani yangu ambaye ni mwanaume, shemeji yangu, akawa anamwadhibu yeye. Baada ya hapo akaiba tena kwa jirani. Nikamwambia mwanangu, kuiba ni vibaya, usiibe tena. Nikakanya kanya hapo, tukananilia, tukawa tumeelewana elewana hapo. Mimi nikaendelea kufanya ya, nikasema hapa ndani sina kila kitu, sina unga, sina nini, kila kitu nilikuwa sina. Nikasema sasa hapa nilikuwa nimepata kahela, nikasema kahela kana sifanyeje, katakizi mahitaji ya familia yangu, na yenyewe imepotea, nifanyeje? Nikaulizia majirani, nikamwambia hivi majirani, nani ambaye ameingia ndani mwangu akachukua hela? Majirani wakasema nani sasa ambaye ameingia? Hamna mtu ambaye ameshaingia humo kwako. Nikasema nikanyamaza tu, nikasema basi ilikuwa sio riziki yangu, nikawa nimeviacha. Kesho yake nikatoka nikaenda kanisani, nikatoka nikaenda sehemu nyingine, nikawa nimeomba mtu anikopeshe hela angalau nipate hela ya unga. Ile naenda narudi, nakuja naambiwa na mama mmoja kwamba siku hizi una hela nyingi, hadi hela imefanyeje, unampa watoto hela. Nikasema alikuwa na shilingi ngapi? Akaniambia alikuwa na shilingi 10,000. Nikasema mimi nimepoteza 10,000 ndani. Nikasema ngoja niwahi nikamwahi mtoto kabla hajafanya hajaichange. Nikaja kukuta ameshaila yote, ameshaimaliza. Nikasema sasa mimi, nikasema nikamwambia majirani, nikasema sasa hapa nifanyeje? Wakasema yale usimpige mtoto. Nikasema kumpiga sintompiga, ila nimfanyeje, nimpitishe tu ka moto ili kusudi hata aachie kuwa anaiba hadi kwa majirani. Mimi nitakuja kufungwa bila hata kufanyaje kujua kosa ni nini.
Nilikuwa nimeiba hela, alikuwa ametuma watu kuiba, alafu waje wakanunue big bomb moja tu, 10,000, 10,000.
Nzuri. Mama siku moja tukuje kuchoma moto, hiyo tabia yako iache. Mama akamuonya, ndo akaja akaiba hiyo 10,000. Mama ndo akaamua ambabue tu kidogo tu, alimpitishia, lakini likaja likananili likawa likubwa. Si ninavyofikiria mama alivyofanya ni nanili, amemfundisha ila siku nyingine asirudie. Mama akasema hivi, usirudie siku nyingine. Akasema haya. Mimi ninavyoona ni haki aliyomfanyia, ila mimi moyoni naumia.
Tabia anayo, anaibaga kabisa, iwe mboga, iwe hela, pawe kwa majirani. Sasa hiyo siku mamake ndo ameipata ile 10,000 usiku, katika kwenda kuitunza, na aliitunza hakapo niko nao mle ndani. Mama yake ameitunza ile hela, akawapikia wakala, wamemaliza kula. Asubuhi ananiita ananiambia, jirani, mama fulani, nimeibiwa hela.
Sasa tusifanye adhabu kubwa ambazo yawezekana pengine zinaweza zikaleta madhara makubwa kwa watoto, bali tuwalee watoto katika mazingira mazuri. Lakini pia hizi adhabu ni nzito sana. Kwa hiyo ni washauri wazazi wenzangu ya kwamba tutumie adhabu ndogo za kawaida.
Tukio ni tukio ambalo sio zuri, na nilipata taarifa kwa mwananchi mwema aliyenipigia simu saa 9 usiku. Kwa hiyo nilivyoamka nikabidi nifuatilie. Kweli nikagundua ni kweli, nikahoji na mtoto ninavyomuona hivyo kweli ameumia, ameunguzwa. Toa taarifa polisi, na naomba tu sheria ifuate mkondo, hatua kali zichukuliwe dhidi ya mzazi ambaye amefanya kitendo kama hichi, kwa sababu mtoto huyu bado ni mdogo, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza.